Mpendwa msikilizaji, ninapenda tena kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha Saa ya Wokovu ni Sasa, kipindi ambacho kinarushwa kila siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano sana wakati kama huu. Tumekuwa tukifuatilia jinsi ya kudumu katika uthabiti wa imani na tukaangalia jinsi ambavyo kusudi la Mungu kumwokoa mwanadamu ni ili adumu katika uthabiti. Mungu kamwe hafikirii kumwokoa mwanadamu mtu ambaye hataendelea mbele, hatakuwa kiroho, hataweza kuwasaidia wengine. Kusudi la Mungu kumwokoa mtu ni ili asimame katika imani, akomae kiroho, aweze kuwa msaada kwa wengine. Na ndiyo maana kila siku usiku na mchana Mungu yeye anaokoa watu, anaokoa watu. Na hakuna mtu ambaye Mungu alimuokoa ambaye ameenda mbele na akarudi nyuma. Kule kwa Mungu hakuna gia ya reverse, hakuna gia ya kurudi nyuma. Kwa Mungu ni watu ambao wanaenda mbele kwa mbele. Na ndiyo maana mara nyingi nimepata shida na mtu ambaye anasema niliokoka lakini nikafika mahali nikarudi nyuma. Natamani nimuulize, wewe ulimpokea Yesu wa aina gani? Kwa sababu kuokoka ni mtu anafanya maamuzi ya kwamba hapa nilipofika yatosha, mateso ya ibilisi yatosha, dhambi za tosha, dunia yatosha, sasa nimeamua kugeuka, kugeukia kwa Mungu na nitamwishia Mungu maisha yangu yote yaliyobaki. Mtu aliyefanya maamuzi ya namna hii hawezi kurudi nyuma, kwa sababu Biblia inasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yesu anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu ametuletea tujifunze somo hili, ni jinsi gani tunaweza kudumu katika uthabiti wa imani. Mtu ambaye amekomaa kiroho, amekomaa kiroho, ana msimamo, ana msimamo, ana msimamo. Hawezi kugeuzwa, hawezi kubadilishwa na kitu chochote. Iwe mvua, iwe jua, iwe njaa, iwe shibe, hawezi kugeuzwa na kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu alifanya maamuzi ya uhakika. Hakushawishiwa, hakuvutiwa na kitu, alifanya maamuzi. Anamjua aliyemwamini huyo Mungu ya kwamba aweza kumlinda na chochote. Sasa tumeangalia kwamba kusudi la Mungu kutuokoa, anataka tukue, tuwe thabiti katika imani. Na mtu ambaye amefanya maamuzi hawezi kubabaishwa na elimu ya aina yoyote. Mtu aliyekomaa ukimdanganya na elimu yako, unajua siku hizi wanafanya nini? Wanasoma Biblia, alafu wanageuza yale maneno. Maneno yale yale. Kama vile Ibilisi alivyomdanganya Hawa katika ile bustani ya Edeni. Anamwambia eti mliambiwa kwamba msile matunda ya mti wa katikati. Kwa nini? Alipoambiwa akageuza. Na hivi ndivyo wanavyosoma Biblia siku hizi watu wa uharibifu. Lakini mtu aliyekomaa hawezi kudanganyika kwa sababu anamjua Mungu sawa sawa. Majaribu kwake sio tishio. Mtu aliyekomaa, aliyethabiti katika imani, majaribu kwake sio tishio.
Amen.
Anajua muda mgumu, muda mgumu, muda wa mambo magumu ni kidogo. Ni muda, ni mambo magumu ni ya muda. Lakini mambo mazuri yako milele na milele. Anajua aliyemkabidhi maisha yake huyo Yesu ana nguvu kuliko huyu shetani anayedanganya ulimwengu. Na anamjua Mungu ya kwamba aweza kumtetea, iwe katika moto, iwe katika mvua. Kamwe gharika haiwezi kumgharikisha, moto hauwezi kumuunguza. Kama ule moto haukuwa na mamlaka juu ya Shadrach, Meshach na Abednego, ni moto ule ule ambao hauna mamlaka kwa mtu yeyote ambaye ameokoka na amemaanisha. Kama vile ambavyo hata mvua, mafuriko yalishindwa kumgharikisha Nuhu kwa sababu Mungu alitangulia kumwelekeza cha kufanya, ndivyo ambavyo mafuriko hayawezi kumgharikisha mtu ambaye yuko thabiti katika imani. Kwa hiyo mtu aliye thabiti, aliyekomaa katika imani ni mtu jasiri, hawezi kuyumbishwa na kitu chochote. Na ndio maana ninatamani wewe ambaye umeamua kumpa Yesu maisha yako, upige hatua, ufike mahali usikie kabisa, sasa niko thabiti katika imani, hakuna kitu cha kuniyumbisha. Jana tukaangalia ile nguvu ya kiungu ambayo yaweza kutusaidia ili tuweze kudumu na kuwa thabiti katika imani. Tukasema tunaihitaji hiyo nguvu. Na nikaeleza vile ambavyo Yesu alipokuwa anaondoka duniani aliwaagiza wanafunzi wake ya kwamba wanatakiwa kukaa katika maombi mpaka watakapovikwa hiyo nguvu, ndipo watakapoanza kutekeleza yale majukumu waliokuwa wameagizwa. Aliwaagiza waende ulimwenguni pote wahubiri Injili. Na sio kuhubiri Injili tu, wakaagizwa wawafundishe wanafunzi. Hakuna kitu kigumu kama kumhubiri mtu akaokoka na usimfundishe njia ya wokovu. Watu wengi wameingia kwenye shida, wamepata taabu kwa sababu walihubiriwa wakaokoka, lakini hawakufundishwa wafanyeje baada ya kumpa Yesu maisha yao. Na ujue ya kwamba ukimkana shetani anakusubiri hapo pembeni, na anaanza mapigo, na atakupiga mara mbili zaidi ya vile alivyokuwa anakupiga, kwa sababu anataka kukukomesha usiendelee kusema Yesu, Yesu, Yesu ni Mwokozi wangu. Sasa hawa watu Biblia inasema wanafunzi wale waaminio waliagizwa wawafundishe wale waliokuwa wanaamini. Na si kuwafundisha tu, waliambiwa waweke mikono yao juu yao wapate kupona, waponye magonjwa yao, watoe pepo, wahakikishe wale watu wanasema kwa lugha mpya. Pendwa msikilizaji, hayo ni maagizo ambayo wanafunzi walipewa na Yesu ya kwamba wakatende hizo kazi. Na Yesu aliwaambia, mkiamini, mkiwa thabiti katika imani, kazi hizi ninazozifanya mimi mnaweza kufanya hata na zaidi. Lakini leo kuna watu mpaka leo anaogopa kukemea pepo. Kuna mtu mpaka leo anaogopa kuweka mkono juu ya wagonjwa. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kukosa mafundisho. Lakini agizo hili si la wachungaji, si la wainjilisti peke yao, sio la mitume na manabii. Agizo hili ni la kila aliyeamini. Na Yesu akawaambia wanahitaji nguvu. Nguvu, kama jana nilisema, wanahitaji nguvu ya kuwafanya kuwa jasiri, wanahitaji nguvu ya kuwafanya wasiwe na aibu, wanahitaji nguvu ya kuweza kushindana na yule mwovu, wanahitaji nguvu. Na akawaambia, mkisha kupata nguvu mtakuwa mashahidi wangu kila mahali, mtaniwakilisha kila mahali. Kwa hiyo aliwaagiza wakaombe. Kwa hiyo waliomba mpaka Roho Mtakatifu alipokuja. Jana kulikuwa na maswali mengi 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 juu ya Roho Mtakatifu na juu ya kunena kwa lugha. Leo ninataka kutoa maelekezo kwa kifupi, alafu tutaingia katika maombi au tutaanza na maswali na kisha tutaenda kuomba. Jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu. Hilo ndio lilikuwa swali gumu na kubwa Kwa walio wengi. Mwingine ananiambia ninaishia tu kuogopa, si ninaishia kutetemeka, ninaishia lakini sineni kwa lugha. Lugha ni ishara kubwa inayoonyesha ya kwamba huyu mtu amepokea Roho Mtakatifu. Ni ishara inayoonyesha ya kwamba huyu mtu amepokea Roho Mtakatifu. Ninataka tusome Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12 kwa taratibu. Matendo 2, tuongozane pamoja, mstari wa kwanza mpaka wa pili, ili tuone walipokeaje Roho Mtakatifu na ni kitu gani kilionyesha kuwa ni ishara ya kwamba hawa wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu.
Matendo 2 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema
mpaka 12.
Matendo 1 mpaka 12.
Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka 12.
Amen. Neno la Mungu linasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwako wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla,
Kukaja ghafla
toka mbinguni, uvumi kama uvumi wa upepo, na nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba,
uvumi upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza ile nyumba walikokuwa wameketi.
Wameketi.
Nini kilitokea?
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja juu yao. Yaani ungelikuwa unaona kama kuna moto, kuna chembe chembe za moto kwenye vichwa vyao. Na hii kitu ilitokea ghafla. 4.
4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Baada ya hizo ndimi, baada ya ule uvumi wa upepo wa nguvu ulioenda kasi, kitu cha kwanza uliijaza ile nyumba yote walimokuwa wameketi. Alafu ghafla kukatokea ndimi za moto zilizogawanyika ambao ulimkalia kila mtu juu ya kichwa chake. Ghafla kilichotokea, Biblia inasema katika mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Walijazwaje? Kwa maana walisikika wakisema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ninataka tuongee kitu kimoja hapa. Kuna tatizo linalotokea kwamba mtu anaomba ajazwe Roho Mtakatifu. Inaposhuka ile nguvu, anaanza kuogopa, anastuka, anaacha kuomba, anaanza kuangalia huku na kule. Haya, mwingine ile nguvu inashuka, anapotaka kuanza kuomba kwa lugha, kunena kwa lugha, analazimisha ulimi wake utamke kile Kiswahili chake, kile Kisukuma chake, kile Kipare chake, analazimisha ulimi. Na wakati mwingine anajitahidi akae kimya ili ulimi wake usije ukatamka kile ambacho Roho Mtakatifu anataka akitamke. Kwa hiyo unapofikia wakati huu kwamba nguvu ya Mungu imeshuka, ni lazima ujiachilie ili Roho Mtakatifu akutumie vile anavyotaka. Kwa hiyo hapo katika kucontrol huo mlimi ndio hapo kunakuwa tatizo la wengi. Wengi wanaanza kufikiri sijui huyu Roho Mtakatifu si atashuka shukaje. Wengine wanafikiri labda ni mtu, wengine wanafikiri labda ni malaika, wengine labda wanafikiri ni Mungu. Hapana. Kuna nguvu ya tofauti ambayo itakuvaa na ghafla utashangaa ulimi wako umeshikwa na unatamka maneno ambayo wewe huyajui, na maneno haya ndio yanaelezwa hapa kwamba kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa 5.
Mstari wa 5, na walikuwa Yerusalem Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
6.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika.
Wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake.
Wakashikwa na fadhaa, wakashangaa, wakasema ni kitu gani kinachotokea? Wakashangaa wote wakastaajabu. Mstari wa 7.
Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Hey, wanajua hawa watu ni watu wa Galilaya. Sasa ni kitu gani tunasikia? Mstari wa 8.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Ehe.
Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigi na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu.
Ehe. Ehe. Unaona? Mpaka mstari wa 11 anaendelea kusema Wakrete na Waarabu. Yaani walisikia mpaka Kiarabu, walisikia mpaka Kikrete, yaani kulikuwa na lugha nyingi, nyingi. Unaona makabila mengi hapo. Yaani ni kama vile useme mbona hao watu ni Waafrika, tena Waafrika Mashariki wanaoongea Kiswahili. Lakini nasikia Kikikuyu, nasikia Kikamba, nasikia Kisukuma, nasikia Kimasai, nasikia Kipare. Iweje tunasikia lugha zetu kwa hawa watu? Tuendelee. 12.
12. Wakashangaa wote wakaingiwa na shaka.
Ndio.
Wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Maana yake ni nini mambo haya? Hata Roho Mtakatifu aliposhuka kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mshangao. Lakini leo hakuna tena mshangao. Kunena kwa lugha imekuwa ni kitu cha kawaida kwa sababu ni agizo. Kila mtu anapookoka ni lazima ajazwe Roho Mtakatifu na ni lazima anene kwa lugha, ni lazima anene kwa lugha mpya. Biblia inasema mtanena, mtaongea kwa lugha za wanadamu, lakini pia mwaweza kuongea na lugha za malaika. Ni lugha gani uongee inategemea Roho Mtakatifu anataka kutumia ulimi wako kuongea lugha gani. Wakati mwingine mimi naweza nikaongea Kisukuma na akiwepo Msukuma atasikia. Na mahali pengine unakuta ni mtu hajawahi kwenda shule, hajui hata Kiingereza, akawa anasema yes yes, God is good, God is good. Lazima kila mtu atashangaa, huyu mtu hajui Kizungu. Leo anaongeaje Kizungu? Kwa kadri Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo hii lugha ilikuwa ni unabii uliotabiriwa na Nabii Yoeli akisema itakuwa siku za mwisho. Itakuwa siku za mwisho, watu watanena kwa lugha, watoto wetu wataona maono, wazee wataota ndoto, watatabiri. Yaani katika lugha ni ishara ya kwanza, lakini kutoka katika hiyo ishara ya kwanza kuna mambo mengi ambayo yanafuatana na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ilibidi Paulo asimame awaelezee, asimame aelezee kile kilichotokea, na alipoeleza juu ya kile kilichotokea, Biblia inaonyesha jinsi ambavyo watu wengi wakamwamini Mungu na wakajazwa na zile nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanapokeaje Roho Mtakatifu? Tunaona mitume kwa mara ya kwanza walipokea Roho Mtakatifu walipokuwa katika mkutano wao wa maombi, na walipokuwa wanaomba mambo yao, ghafla hiyo nguvu ilishuka. Lakini katika Matendo sura ya 4 mstari wa 31. Matendo sura ya 4 mstari wa 31.
Matendo 4:31, neno la Mungu linasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Ndiyo, walikuwa kwenye mkutano wa maombi. Biblia inasema mitume walipokuwa wametoka wakiendelea kuhubiri, walitishiwa. Walipata matisho na wakaambiwa wasiombe, wasisikike wakilihubiri hilo jina la Yesu. Walipoachiwa wakarudi kwa wanafunzi wenzao, wakawaeleza yale yaliyotokea. Na ndipo walipoitisha mkutano wa maombi. Wakaanza kumwomba Mungu katika hiyo Matendo sura ya 8. Wakaanza kumwomba Mungu. Unaweza kuangalia hiyo mistari hapo juu uone pale ambapo waliposikia, mstari wa 24, nao waliposikia wakapaza sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Wakaendelea kuomba mpaka mstari wa 31 tunaona kile kilichotokea. Mstari wa 31 wa 30 anasema, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Mstari wa 31, hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale pakatikisika, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unaona? Kwa hiyo ukishapata hiyo nguvu unapata ujasiri wa kumsema Kristo hata mahali ambapo unapigwa vita, hata mahali ambapo unapigwa mawe, hata mahali ambapo umekatazwa. Roho Mtakatifu anakupa ujasiri wa kufanya mambo ya kiungu. Lakini unaona katika Matendo 8, walipokea Roho Mtakatifu kwa njia nyingine. Matendo 8 mstari wa 14 mpaka wa 17 tuliusoma jana, lakini ninataka tuurudie kidogo.
Matendo 8:14 mpaka 17, neno la Mungu linasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana.
Yes.
Ambao waliposhuka wakamwombea wampokee Roho Mtakatifu. Wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Yes. Mitume waliposikia, mitume walioko Yerusalemu waliposikia kwamba kule Samaria wamelikubali neno la Mungu na wamekubali kuokoka, walijua wazi ya kwamba hawa watu hawawezi kuwa thabiti, hawa watu hawawezi kukomaa, hawa watu hawawezi kuwa na ujasiri. Ni lazima tutume wenzetu waende wakawaombee waweze kupokea hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Wakaweka mikono juu yao. Pendwa msikilizaji, kuna watu ambao wamekubali maisha ya wokovu ili mradi. Yaani ninashindwa kuelewa ni jinsi gani wewe umeamua kumfuata Yesu na huna hii nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini umeridhika, umerelaxi, unaona tu maisha ili mradi yaende. Ni kitu cha ajabu. Lakini hiki ninakiona kwa waamini wa leo. Miaka ile tulipokuwa tunaokoka, kitu cha kwanza mtu alipokuwa anaokoka, kitu cha kwanza ilikuwa kumfundisha mafundisho ya Roho Mtakatifu na aombewe ajazwe Roho Mtakatifu. Na hatukuridhika mpaka tulipohakikisha ya kwamba tumejazwa na tunanena kwa lugha. Alafu kuna watu wengine tena, kundi la watu ambao nao wananishangaza kidogo. Wao umejazwa Roho Mtakatifu leo ukanena kwa lugha, kesho huneni, kesho kutwa huneni. Unaulizwa ulijazwa Roho Mtakatifu, unasema ndio. Unanena kwa lugha, unasema hapana, nilinena tu siku ile ya kwanza. Alafu uko comfortable.
Umeridhika, unakaa tu na unatazamia ushinde ulimwengu, unatazamia ushinde majaribu, unatazamia umpendeze Mungu, unatazamia ulitumikie kusudi la Mungu, ufanye kazi ya huduma ile ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hakuna jinsi tunaweza kufaulu katika maisha haya ya ili mradi. Tuendelee. Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Wa 6.
Mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadha huko.
Ndio.
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Akawauliza, aliwakuta watakatifu, aliwakuta wateule, aliwakuta watu waliookoka. Na ndani yake alishuhudiwa kwamba hawa watu kuna kitu kimepungua katika maisha yao ya wokovu. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Akionyesha ya kwamba ukishaamini kitu kinachofuata ni lazima upokee Roho Mtakatifu.
Amen.
Walimjibuje? La, hata kusikia kwamba kuna mtu anaitwa Roho Mtakatifu, kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, kwamba kuna neno Roho Mtakatifu.
Hata kusikia.
Akawauliza swali la pili, mstari wa 3.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ndio.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akajaa juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Haleluya.
Amen.
Unaona jinsi ambavyo Paulo alikuwa anazungumza na hawa watu waliokuwa wamemwamini. Kuna watu wanauliza kama nilibatizwa sijui na kitu gani, sijui na kitu gani, natakiwa kubatizwa tena? Kama ulibatizwa ulikuwa hujaamini na haukubatizwa kufuata Biblia inavyoelekeza, ukija kwangu mimi itabidi nikubatize.
Amen.
Hata Paulo aliwauliza wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa toba wa Yohana Mbatizaji.
Amen.
Lakini anasema waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Kisha Paulo akaweka mikono juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kunena kwa lugha. Mpendwa msikilizaji, ninapenda kukuuliza, wewe umeokoka.
Amen.
Je, ulipokea Roho Mtakatifu ulipookoka? Ninajua liko jibu la aina hiyo kwa wengi. Hata kusikia, hata kusikia. Na ndio maana tuko hapa redioni tukikuelekeza.
Amen.
Haitoshi kwamba nimekuwa nikikutubisha kila wakati baada ya kukufundisha maana ya wokovu na faida za wokovu. Ninataka ujue ya kwamba ukishaokoka, ukishaamini, kinachofuata ni lazima ubatizwe. Na ishara ya kwamba umebatizwa kwa Roho Mtakatifu ni lazima unene kwa lugha. Na hapo nitakuwa nimejibu ni nani anastahili kupokea Roho Mtakatifu. Ni nani anastahili kupokea Roho Mtakatifu? Tunaona ya kwamba ni wale watu walioamini. Wale watu ambao waliamua kumwamini Yesu, waliamua kumfuata Yesu, waliamua kumpa Yesu maisha yao. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni mtakatifu kama lilivyo jina lake, Ni lazima ahakikishe ya kwamba huyu mtu ambaye anataka kunena kwa lugha, anataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ni lazima ameingia katika utakatifu. Amekubali kuishi maisha matakatifu. Ndio maana unaona ya kwamba watu wengi wanaamini, na kwa sababu ya kufanya mchezo, anajazwa Roho Mtakatifu alafu anaenda huko kwenye dhambi. Matokeo yake wanavamiwa. Anaondoka yule Roho Mtakatifu, anaingia roho mchafu. Kule kwa shetani kuna roho wachafu, yani mapepo. Sasa mavamizi haya yanatokea kwa sababu umekubali kumwamini Yesu, lakini unacheza na wokovu. Lazima huyu mtu awe mkweli na mtii. Matendo 5:3. Matendo 5:3.
Matendo 5:3 inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Nimekosea eh? Matendo 5:5. Matendo 5 ni 3 au ni 31st? Anyway, inaeleza kwamba aliwapa Roho Mtakatifu wale wanaomtii, wale wanaomtii. Mtu aliyeamini anastahili kupokea Roho Mtakatifu. Kama unavyoona katika Matendo 10, utasoma mwenyewe. Jana nilisoma mstari wa 42 mpaka wa 44. Matendo 10 inaonyesha habari ya Kornelio. Kornelio alikuwa mcha Mungu. Kornelio alikuwa mwamini. Lakini Kornelio hakuwahi kusikia habari za wokovu, hakuwahi kujua ya kwamba kuna kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini sadaka zake, Biblia inasema alikuwa akitoa sadaka na kuomba Mungu daima. Hiyo sadaka yake na maombi yake yalimfanya Mungu atafute kitu cha kumsaidia Kornelio. Biblia inasema aliona katika maono, malaika alimwambia, nenda tuma mtu mahali fulani, ukamtafute mtu anayeitwa Petro. Petro akija atakuambia la kufanya. Na katika hii Matendo unaweza ukaona ya kwamba mstari kuanzia 42 ya kwamba Petro alipokuja alianza kuhubiri habari za Yesu na kuonyesha jinsi ambavyo Mungu hana upendeleo. Unajua Wayahudi na Wasamaria walikuwa hawachangamani kabisa. Na unaona ya kwamba huyu Kornelio alikuwa ni Msamaria, hakuwa Myahudi. Na Petro anatumwa kwa huyu Msamaria kwa agizo la Mungu. Utapata hii habari yote. Anafika pale anawaambia kweli Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo alipokuwa anazungumza nao habari za huyu Yesu aliyesulubishwa akafufuka, nguvu ya Mungu ikashuka, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakanena kwa lugha. Hawa watu hawakuwa wameokoka, hawakuwa wameamini, lakini lile neno walipolisikia lile neno wakalikubali, mioyo yao ikawa imechomwa, wakatamani zaidi kumjua Mungu. Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kunena kwa lugha, na Petro akasema, ni nani anayeweza kuzuia maji wasibatizwe watu ambao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu kama sisi?
Amen.
Hapa ninajibu swali ya kwamba unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu hata kabla ya kubatizwa kwa maji mengi.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuja na karama na huduma na vipawa. Haji tu na hiyo nguvu, haji tu kukupa na ujasiri, lakini kwa sababu Mungu anataka tumtumikie kwa viwango vya juu zaidi, unapowekewa mikono au unapopokea Roho Mtakatifu, kuna huduma utapewa, kuna karama utapewa, kuna vipawa utapewa chini ya uongozi, na vipawa vyote hivi vinatenda kazi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Sitafundisha sana habari ya karama na huduma, maana nilishafundisha katika faida za kuokoka, lakini leo ninataka tumalizie hapo kwa maneno mawili matatu. Neno la kwanza, ukishapokea Roho Mtakatifu unatakiwa uchochee hiyo nguvu. Uchochee roho hiyo nguvu. Roho Mtakatifu anafanya kazi mahali ambapo pana maombi, pana ibada. Kama hauombi, hausomi Biblia, hauabudu, hakuna jinsi huyu Roho Mtakatifu atafanya kazi. Na Paulo anasema katika Wakorinto sura ya 14, ninaomba ukasome mwenyewe nyumbani, anasema ninatamani ninyi nyote mnene kwa lugha. Na anasema mimi nanena kwa lugha kuliko watu wote, watu wote. Na anaeleza ya kwamba kunena kwa lugha au kuomba kwa lugha, mtu akiomba kwa lugha anajijenga nafsi yake, anajijenga nafsi yake. Nafsi yako ikijengeka utakuwa thabiti katika imani. Unatakiwa ujenge huyu mtu wa ndani, umjenge, na anajengeka, anakuwa imara, anakuwa na nguvu, anakuwa thabiti kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo kama umejazwa Roho Mtakatifu, unatakiwa kila wakati utafute muda wako ambao utakaa unene kwa lugha. Utajijenga kila siku na utakuwa thabiti katika imani. Lakini Paulo anasema pia ya kwamba wakati mwingine anasema nitanena kwa lugha na pia nitaomba kwa akili. Nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili. Nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unahitaji kupata tafsiri ya yale mambo ambayo unaimba na pia yale mambo ambayo unasema kwa lugha. Na anasema kama wewe unaomba kwa lugha, pia uombe upate tafsiri. Sasa haya ni mazoezi, ni maisha ya mtu ambaye anataka kuwa thabiti katika imani. Mtu ambaye anataka kuwa thabiti katika imani anatakiwa ajizoeze yeye mwenyewe maombi yake binafsi ya kuomba kwa lugha, ya kuimba kwa lugha, ya kuomba kwa akili. Sio unaingia masaa matatu unajisemesha mwenyewe tu, humpi hata Roho Mtakatifu akuombee, amwabudu Mungu, amtukuze Mungu. Hebu tujizoeze kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Kunena kwa lugha ni maisha, sio tukio. Usisubiri mpaka mkutano wa Jumapili alafu ndio utazamie kwamba waimbaji wakiimba nguvu ya Mungu ikishuka ndio mahali pangu pa kunena kwa lugha. Bahati mbaya sasa waimbaji nao watakuwa hawako katika ile hali ya kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Labda hilo tunaweza tukajifunza wakati mwingine. Unakuta ile nguvu inashuka lakini inaishia, haifikii watu. Kunakuwa na tatizo hapo. Lakini hebu jizoeze wewe mwenyewe kama nilivyosema tangu jana, jizoeze kuabudu, jizoeze useme. Hebu kaa tu mbele za Mungu, mwambie Mungu ninakuhitaji. Ukimwambia ninakuhitaji, atashuka tu. Anapenda watu ambao wanapenda kukaa mbele za uso wake. Muda umeisha. Muda umeisha. Sijui kama nitakuwa nimejibu maswali ya wasikilizaji. Hebu wape namba alafu tuone kama tunaweza kujibu meseji 2-3, alafu tuone tutafanyaje kipindi kijacho.